Maafisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini wamepandishwa vyeo kutoka vyeo walivyokuwa navyo hapo awali, tukio lililotokea katika viwanja vya Zimamoto Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Akiongea wakati wa kuwavalisha vyeo hivyo, naibu kamishna wa Zimamoto Kenneth Komba amewataka askari hao kufanya kazi kwa juhudi na kutaka kuona mabadiliko ya kiutendaji kutokana na vyeo vyao vipya.
Wazi kwamba nyote mmepita mafunzo ya vyeo mlivyotunukiwa. Niwatake sasa kuvitendea haki vyeo hivyo. Niwatake sasa kuvifanyia kazi vyeo hivyo. Naibu Kamishna Monyo ameshasema kila kitu. Itakuwa mtu wa ajabu, umepandishwa cheo lakini bado unafanya kazi kama ulivyokuwa awali. Mtembee kifua mbele, mjiamini, mfanye kazi ili serikali ione kwamba haikufanya makosa juu yako. Nirudi tena kwa maafisa, wakaguzi na askari ambao hamjapandishwa vyeo. Ninaamini kwa kufanya kazi bila kufanya makosa, kwa kujituma kwenu, itafikia siku na ninyi mtapandishwa vyeo. Mmeona wazi serikali imekuwa ikitutazama kwa namna ya pekee kwa kutupatia vifaa, kwa kutuweka katika majengo mazuri. Sasa tufanye kazi kulingana na vifaa tulivyo navyo na majengo mazuri tulionayo. Mara nyingi huwa napenda kusema na wafuasi, usidai haki bila wajibu. Tunapaswa kufanya kazi ili tukitembea mahali popote waseme yule ni ofisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yule ni sergeant wa Zimamoto na Uokoaji, na yule ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mnafahamu Zimamoto ni jeshi ambalo linatoa huduma kwa wananchi. Tunapaswa kuonyesha taswira nzuri kwa wananchi kwa matendo yetu, kwa kufanya kazi zetu. Hatimaye wananchi waone wanajeshi lao lenye kuleta tija ndani ya nchi yetu.
Anayefuata ni ZM 3181 Station Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Paul Simon Mengo kuwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Anayefuata ni ZM 3186 Station Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Praygod Chedieli Minja kuwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.